Mtumishi wa Mungu Special Prophet, mbele yako nipo na Mr.
Ndio.
and Mrs. Onesmo Mbasha kutoka Sawe.
Ndio.
Kaka huyu ana ushuhuda wa uponyaji.
Ehe. Ehe.
Anasema ilikuwa mwezi wa 9 alipata ugonjwa wa ghafla wa kuumwa tumbo, kilichomfanya alale mwezi mzima ndani.
Ehe. Ehe.
Alikuwa anatumia uji na maji tu.
Ehe.
Anasema alienda kwa waganga wengi sana, kiasi kwamba walikula hela zake nyingi sana, lakini hakuona uponyaji wa aina yoyote.
Ehe. Ehe.
Anasema alipofika ibadani maombi yaliendelea. Mwishoni kabisa mtumishi wa Mungu Special Prophet aliweza kumuona.
Ehe.
Akamwambia, wewe kaka simama.
Ehe.
Ninaona shida kwenye tumbo lako.
Ehe.
Akasema, ni kweli baba, ni kweli ninaumwa na tumbo.
Ehe.
Nimelala ndani mwezi mzima.
Ehe.
Ukamwambia huo sio ugonjwa, ni michezo mnayochezeana kwenye biashara.
Ehe.
Ukamwambia ninaona ng'ombe mmoja aliyefukiwa chini wa 1,200,000 kwa ajili yako wewe ufe.
Ehe.
Akasema sijui baba. Ukamwambia ndio ninakwambia mimi nabii.
Ehe.
Ukamwambia huyo ng'ombe amefukiwa ili wewe ufe, ni neema ya Mungu tu imekubeba kwa sababu ya huyu mwanamke anayesali kwenye hii madhabahu. Lakini kama mimi ni nabii wa Bwana, watakufa wao, wewe hautakufa. Na huyo ng'ombe waliyemzika wamemzika kwa ajili yao. Toka siku ile ulivyomwombea na kumpa yale maji ya upako, anasema mpaka leo yeye ni mzima na ni amependeza hivi, yeye na familia yake wamekuja kumshukuru Mungu na kuja kutoa shukrani mbele za Bwana.
Asante. Asante. Karibuni. Karibuni. Asante mtangazaji wangu na nakshi kweli kweli.
Amina baba.
Shalom kanisa. Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Baba, sina mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Nikizungumza nitatumia muda wako mrefu sana kuelezea. Ninashukuru. Nilikuja mnamo mwezi wa 10 tarehe 5 kama sitakosea.
Ndio.
Nilikuja nikiwa nimetoka maeneo kule ambapo tunaambiwa twende sehemu fulani.
Twende sehemu fulani.
Utasaidiwa.
Utasaidiwa.
Nilitoka huko, mke wangu alinishawishi sana. Mimi binafsi kwanza nikianza kuelezea mwanzo, mimi huwa nilikuwa sikuamini sana.
Ulikuwa uniamini kabisa?
Sikuamini kabisa, nilikuwa nikigombana na mke wangu kila siku. Huyu hapa ushuhudie. Nilikuwa namgombeza, natafuta kisababu tu akitoka ibada, natafuta kisababu na wai mimi afu naanza kumgombeza. Yaani nitatafuta.
Ngoja, kuna somo linamsaidia mwanamke mwingine hapa anapita sehemu kama hii hapa. Niliwahi kuambia hawa wanaowazuia kuja, kuna siku upako utapita utawafagia, utakuja naye. Aha.
Alishawahi kuleta picha hapa, akaniambia nabii amekutabiria hivi na hivi, acha pombe la sivyo utakufa. Na kilichosababisha matatizo ya tumbo mimi kama sitakosea ni pombe.
Na nilimwambia mke wangu.
Na ulimwambia mke wangu kwamba usipoacha pombe utakufa, mume wako atakufa. Kwa hiyo hicho kitu kikawa kinaniumiza, nikamwambia mke wangu unaniletea mambo ya uchawi hapa. Unaona? Kama alivyosema kwamba wewe ndio mchawi mkuu, nikasema huyu ni mchawi. Niliumwa tumbo la hatari siku hiyo, nimetoka kazini jioni, nimefika nikaanza kutapika. Tapika, natapika, na harisha, natapika. Saa 9 nikampigia kijana wangu wa kazi wa Buchani. Nikampigia simu, anaitwa Gaspar. Nikamwambia Gaspar, njoo niombee. Na yeye huwa anasali TAG, ni mtumishi.
Okay.
Yaani roho wa Mungu sasa wa kuombewa akawa anakuja. Nikasema bana njoo niombee, hali yangu ni mbaya. Yaani ugonjwa nao umo siuelewi. Yaani kuna ugonjwa fulani unaumwa mpaka unaona hii ni kichwa labda malaria. Sasa ule ugonjwa nikaa siuelewi.
Ehe.
Naumwa tumbo na harisha huku natapika na harisha natapika. Nikinywa uji natapika, nikinywa maji natapika, nikawahi nikaja Mangaka. Hapo nikachomwa sindano ya maumivu hakuna. Nikatoka hapo nikaenda Igo, nikalazwa Igo sikulala. Nikaenda hapo nikapigwa sindano, sasa nikawa nalishwa kwa njia ya sindano.
Kuna lisho kwa njia ya sindano.
Yes, sasa chakula kishuki na risha natapika, tumbo linauma. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani usiku tena, yaani ndani ya siku 3. Ni usiku kucha, usiku kucha, usiku kucha. Nikaenda mkoani nikapimwa, hakuna. Pimwa vidonda vya tumbo hakuna. Sasa ndo nikawa napokea ushauri sasa wa marafiki. Bana twende sehemu kwa mzee fulani hivi na hivi anasaidia.
Aha.
Bana twende Mamire, bana twende Magugu. Usiku kucha Sasa naanza kupiga ruti sasa.
Ukaanza kuzunguka kwa waganga sasa.
Kwa wale watu wasiojulikana sasa.
Ehe. Wale wasiojulikana.
Twende kwa mzee fulani, Mire, twende Galapo.
Ehe.
Nikienda laki 50,000. Laki uchumi wangu kwa yumba kweli sana, nikasema siku hiyo. Nikamshikisha mke wangu akaniambia bana twende kwa nabii. Siku hiyo tukapiga story usiku kucha. Asubuhi mzee akanipigia babangu. Akanichukua asubuhi asubuhi hao Magugu. Nimefika Magugu ni siku ya Jumapili kama sikosei. Hapo kwa mganga kukawa kuna kanisa. Mganga pale ndo akanivunja moyo. Akaniambia mimi leo siwezi kufanya kazi, kuna ibada inafanyika hapa. Nikasema mzee twende. Sasa hiyo mke wangu anapiga simu, twende kwa Nabii Frank, twende kwa Nabii Frank. Nikamwambia mzee, hii biashara maji yalishachemshwa yale ya kunywa ya kutapika. Nikamwambia mimi hii biashara sifanyi. Oh, basi nenda kaoge. Nikaenda pale bafuni nikamwaga yale maji chini, nikaondoka. Ndo nikaja hapa.
Ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa ni Jumapili. Jumapili.
Jumapili.
Yes. Tukarudi tena.
Akaenda na baba yake huko.
Kwa Jumamosi mlikuja?
Ukaenda ukamtabiria, ukamwombea, siku hiyo akalala na alikuwa halali. Tulipofika nyumbani Jumamosi tukalala saa
Kumbe baada ya kuja Jumamosi, Jumapili tena akaenda. Kumbe ni kesho nyingine ya pili hiyo.
Jumapili alivyoenda, hakuniaga mimi kwamba anaenda wapi, maana huwa mimi napinga sana kuhusu kwenda kwa waganga.
Okay.
Nilimtoroka. Baada ya kuniambia kwamba nitakufa nilipata wasiwasi mkubwa, nikawa sasa na haha natafuta pa kuponea sasa. Babangu naye akapiga ramli huko, kaambia unatoboa au toboi, ukielekea hivi kwenda Moshi tunapeleka maiti. Pata wenge kichwa. Nilipata wenge la hatari, yani nikawa sasa na haha nazunguka silali, nikawa silali. Ndo Jumapili nikaja, nilipotoka huko ndo nikaja, ndo ukanifungua, ukanitabiria na kila kitu.
Nikakupa na maji ya kunywa.
Ukanipa na maji nikanywa, nikaharisha kitu cheusi kama hiyo suruali na hicho kiatu hicho.
Ukoja, Baada ya kunywa ukaharisha.
Baada ya kunywa hayo maji ukaniambia utaenda choo utaharisha.
Na ukaenda ukaharisha.
Nikatoa kama hichi hapa.
Kama hichi kiatu cheusi.
Yaani tena kiliwahi ukimbia kwenye singi, nilitaka nikipige picha nilete hapa. Kama hicho tumbo likaachia, nikawa na
Ngoja, ukaharisha kitu cheusi kama hichi kiatu.
Kama hichi na kinang'aa hivyo, kina mafuta kabisa.
Kiatu cheusi namna hii.
Cheusi.
Kitu kina mafuta namna hii.
Kina mafuta kinang'aa, ni kama yani kama hichi kiatu hivi hivi kinang'aa ngorumaru hivyo.
Baada ya kuharisha,
Baada ya kuharisha yani nikajisikia nimekuwa mwepesi. Yani nimepona kabisa, yani nikawa sasa kitumbo tu kina
Ulikusema ulikuwa ulali.
Nilikuwa siendi chooni. Yaani baada ya kuharisha, unajua ni zaidi ya mwezi kuugua. Sasa nikawa si hamna kitu nakula. Nikawa sasa choo siendi tena. Sasa siku hiyo ndo nikatoa kitu kigumu kigumu, kikatoka, alafu kija cha kuteleza kama kiatu cheusi.
Ukakiharisha.
Nikakiharisha.
Baada ya kutoa,
Baada ya kutoa nikawa sasa naendelea vizuri sasa ndo nikawa kina pona, nikawa bado na wasiwasi, nikaja siku hiyo huko ndani ukaniambia bana Ondoa hofu.
ofisini pale. Nikamwambia ondoa hofu.
Wewe kinachokutesa ni hofu.
Ndio.
Kwamba ukiona hata kitumbo kina nguruma cha kwenda aje unasema imeanza. Kwa hiyo na ni kweli ndio hicho kitu nikakitoa kichwani kabisa sasa.
Ukakitoa kichwani.
Kikiwa sasa kinauma nasema hakuna hapa kitu. Kimeshatoka na kimeshatolewa na nabii, jiwe la haki limemaliza shughuli.
Baada ya hapo sasa,
Baada ya hapo sasa namshukuru Mungu, Nimepona kabisa, nimesimama kwenye ibada.
umepona kabisa.
Biashara zangu zilikuwa zinayumba yumba baada ya kunilogaloga, wamenipiga piga sasa ikawa zinayumba yumba, hazieleweki, unapata hasara kazini. Ndo kama kuna maneno ulizungumza pale nikawa natembelea uaminifu sasa. Nilishuka kiuchumi kabisa, nikawa sina hela, napewa, naweza nikapewa na mtu ng'ombe hata wanne, bana wewe chinja utaniletea hela. Kwa hiyo roho wa Mungu mimi huwa siku zote mimi ni mwaminifu, yani huwa roho wa Mungu yupo na mimi. Mimi sio mtu wa ujanja ujanja kwenye biashara. Kwa hiyo nikawa hivyo hivyo nabebwa, sasa hivi nimerudi. Na fungu la 10 ndio kitu cha kwanza huwa nakitenga.
Fungu la 10 ndio kitu cha kwanza.
Yaani ndio silaha, nimeingia kwenye mfumo.
Umeingia kwenye mfumo. Kwenye mfumo.
Nimeingia kwenye mfumo sasa. Nikipata 20,000 30,000 na mimi huwa napata faida sana.
Na unapata faida sana.
Napata hela, naweza nikapata 200,000, laki. Kwa hiyo natenga siibi.
Uibi.
Siibi hata 100. Ninaweka kwenye pochi na nikija hapo 50,000 kwa siku tatu nne laki, Hii hapa ya Mungu sichukui.
Mpe Yesu makofi. Hebu tuambie kidogo, wakati unaumwa ulikuwaje? Ulikuwaje wakati unaumwa?
Wakati naumwa nilikuwa mdhaifu sana. Wewe mwenyewe nadhani shahidi.
Kweli.
Nilikuwa mweusi, nilikaribia kuwa mweusi kama mimi ni maji ya kunywa. Nilikuwa mweusi kama wewe, lakini sio wa kung'aa. Sio mweusi wa kung'aa, ule wa ugonjwa ule.
Wakati huo ulikuwa unalala? Ulikuwa unaweza kulala?
Mwisho wa siku sasa nikawa siari tena.
Au lali?
Hakuna saa cha kujisaidia, tumboni hakuna. Yaani nikawa nakunywa maji, uji. Maji yenyewe ndio hayo, yani nayatapika, uji na utapika. Sasa ikawa nimeteseka sana.
Leo Yesu amekuponya.
Leo Yesu ameniponya.
Kala yako imerudi.
Furaha yangu imerudi.
Amina.